In her trip that started in Murang'a County early Saturday, Azimio One Kenya's presidential running mate Martha Karua used her second tour of the mountain to call on Kenyans to scrutinize those seeking the country's top job and the promises being made.
Ikiwa iko watu wamekuja hapa Nyeri au mahali popote Kenya kusema tutapeana mabilioni hapa, mabilioni pale, kila mahali mabilioni, na watu wamezoea sana sana kusema bilioni 100. Bilioni itatoka wapi hiyo mabilioni kama hamtapambana na ufisadi?
Karua assuring that the Azimio One Kenya government had Kenyans' best interest at heart and would deliver on each and every promise as highlighted in their manifesto.
Tofautisha ahadi za mdomo ambazo hazina msingi na ahadi za ukweli zile unaelewa na una uhakika zitafanyika. Na mimi nakuambia leo hii, ahadi za Azimio si za mdomo, ni ahadi zitafanyika, sababu tuko na pesa na tutaichunga kwa kupambana na ufisadi.
While hitting out at the Deputy President William Ruto-led Kenya Kwanza coalition, the NARC Kenya party leader also warned Kenyans against electing leaders from the same party, saying that in 2017, most leaders missed out on leadership after Kenyans being convinced to vote in the suit.
Mliimba Uhuru Ruto tano tena, mkasahau viti vingine. Viti vingine mkajaza tu kama mtu amevaa nguo ya Jubilee, kujaza kujaza. Wakati huu usijaze. Sio chama tu, ni chama na mtu.
Na mimi nataka nionye wezi kutoka leo, sababu Martha watachukua serikali na Raila tarehe 9. Ule alikuwa naiba aende akauzize msamaha na arudishe mali ya watu wa Kenya mara 4 kama Zakayo.
Hiyo ng'ombe inaitwa Kenya. Maziwa yote iwekwe kwa ndoo ya Wakenya, na ndio itakusaidia kwa matibabu, kwa elimu ya watoto wetu, kwa mambo yetu yote. Na msiwe mnashangaa kwa sababu ya utajiri wa mtu au watu. Hakuna tajiri amesema alishe kijiji hata moja kwa wiki moja hapa Kenya.
Today's meeting in Nyeri saw Karua open new Azimio offices in the county that will serve as the county's coalition headquarters, while at the same time receiving Democratic Party Deputy Secretary General Wambugu Nyamu, who has decamped the party that joined Kenya Kwanza.
Andũ a Nyĩrĩ nĩ mwaririkana.
In Murang'a County, Karua affirmed that the coalition will field a single candidate for every position across the country, with the aim of pulling all Azimio votes into one basket.
Jambo moja la muhimu ni kuona ya kwamba tumewachagua viongozi bora kutoka kwa kila nyadhifa. Na watu wengi tunaangalia sana kiti ya juu ya president, hiyo tu ndio tunafikiria ni uchaguzi.
On her second trip to the mountain, Martha Karua has called on Kenyans to scrutinize leaders seeking the country's top job, especially their agenda on the fight against graft. Kamau Mwangi, K24, from Kabiruini, Nyeri County.